Nilomkunguta chuma moja pale ugenini siku ya Jumanne. Sasa kama ugenini nimeshinda moja, ndio ujue kabisa Tanzania sasa inapiga mtu nyumbani kwake, inapiga mtu nyumbani. Kwa siku ya Jumanne natoka nyumbani jamani, ushindi naona mweupe, naona tiketi ya kufuzu AFCON hii hapa nyeupe, na mtu Mganda anatokea wapi siku ya Jumanne? Kia Mungu, nampiga palakataka tumbo pointi 3, na kuja mwingine natoka hata sare baba, tiketi ya kufuzu AFCON naiona kama tunasubiria hata Misri aje tu. Tanzania sasa tunasema kazi endelee. Unafikiri kutoka nafasi ya 100 na mpaka kuwa nafasi ya 5 kwenye ubora wa kimichezo si jambo. Tupo nafasi ya 5 Tanzania sasa hivi. Kwa hiyo unaona jinsi gani lazima Mtanzania upige kifua, ujivunie kwamba Tanzania sasa hii ni mbele kwa mbele, kama kauli ya Mama Samia inavyosema, kazi endelee. Kwa siku ya Jumanne na sisi tunasema kazi endelee, vipigo viendelee pale taifa sasa hivi makaburini pale, watu wakija tunawafukia, tunawaambia wachague na futi 5, futi 6, futi 7, wachague wao wenyewe. Jamani, Tanzania sasa hivi nogile jamani, nikiwa kama rais wa wote Tanzania, na waomba Watanzania wote waliokuwepo Tanzania hii na waliokuwepo nje ya Dar es Salaam wote, siku ya Jumanne tiketi jamani zipo. Tunaomba tu TFF watoe taratibu, maana mpaka sasa hivi tumeona viongozi wengi wanasema kuna wengine kanunua 200, wengine 500, wengine 150. Kwa hiyo sasa, lakini sasa sawa, zimetangazwa tiketi zipo, zimenunuliwa na wadau mbalimbali, lakini je, tukiwa kama Watanzania, na muomba sasa hapa naongea na TFF Karia, yani kwamba Karia rais wa TFF, tiketi hizo tukiwa kama Watanzania tunazipataje? Kwa sababu bado siku mbili tu ili twende kumgaragaza huyo Mganda. Sasa kesho Jumapili, Jumatatu, Jumanne ni mtoko. Mimi kama pande za Majohe kule mpira mchezo nasikia saa 1. Mimi kule natoka zangu saa 8 tunaelekea zangu Benjamin Mkapa, kwamba nakwenda kuchukua pointi 3 mbele ya Mganda nilotoka kumkunguta. Yule kama kuja kumzika tu kule kafa huku kuja kufanya maziko, unaona? Kwa hiyo sasa tunaomba bodi ya ligi pamoja na TFF, tunaomba watuambie utaratibu maalum, tiketi hizi tunazipataje? Au twende Benjamin Mkapa kuanzia kesho, tutakuta watu wako nje pale wanagawa hizo tiketi. Aidha twende pale makao makuu ya TFF tutazikuta tiketi pale nje, au watawapa wadau mbalimbali, hata sio wenyewe kama watu wanaojulikana, watugee tiketi tuwagaie watu mtaani, maana sasa hivi watu tuna shauku jamani, tunataka tukaifanye ile Benjamin Mkapa ijae mpaka upepo wenyewe ukose sehemu ya kupita. Mganda atakapokuja tumpige hata na kelele za mashabiki, wachezaji 11 12 mashabiki huku.
Hapo hapo rais wa Tanzania, tunahitaji kufahamu hamasa yako kuelekea mchezo wa Jumanne kuanzia hapo nyumbani mpaka kuelekea uwanja wa Taifa itakuwaje?
Mimi kwanza siku ya Jumanne unavyoniona mimi, siku ya Jumanne nikipiga ile, nikiamka tu asubuhi ninachukua bendera yangu ile ya taifa kubwa ili kuonekana kabisa na kwenda kumnyoa Mganda, kwa sababu mimi napandaga magari ninavyoenda. Lakini siku ya Jumanne nina mstaili mpya hii hapa, nitatoka pande za Majohe kule na kuja mdogo mdogo nikiwa na vuvuzela la Taifa Stars kubwa, alafu nikiwa nimeandika hapa kazi endelee na kipigo iendelee, kazi na Tanzania oye, Tanzania mbele. Hata baba taifa alishasema ukiwa kwenye mapigano kukata tamani dhambi, kwa sababu nia tunayo, sababu tunayo, Mganda anatokaje? Kwa hiyo sasa mimi siku ya Jumanne waomba wale wote upande za Majohe, mimi kula naniita rais wa Majohe kule, kwa hiyo wanifuate mimi siku ya Jumanne, rais wao wa Majohe pamoja na Iringa, rais wa Iringa kule. Sasa kwa sababu niko Dar es Salaam, niko rais wa Majohe, naomba siku ya Jumanne tukusanyike wote, hii barabara ya Mwalimu Nyerere tufunge mtaa, kwamba tunakwenda na mabendera yetu, yani mguu kwa mguu, wao wanaita ngoko, twende mguu kwa mguu mpaka Benjamin Mkapa. Hata Mganda tukikutana naye hapa sio hata teremka kesho, sisi Jumanne siku hiyo, maana atakuja kwa uoga, sielewa atateremka lini. Kwa hiyo hata kituona naona yeye naenda kufa huku. Kwa hiyo naomba watu wote siku ya Jumanne waniunge mimi mkono kama rais wao wa Majohe au rais wa Wahehe wote Tanzania, mtaalamu wa kuvaa singlet yenye mikono mirefu. Twende Benjamin Mkapa siku ya Jumanne, twende tukamuonyeshe Mganda. Mganda mimi najua siku ya Jumanne hapa anakuja kuangalia mwendo kasi za Mama Samia, ila pointi 3 muhimu habibi lazima tuondoke nazo sisi kama Tanzania, na tutatoka pale tunashangilia wembeni ule ule ushindi baba. Siku ya Jumanne vibe kama lote. Mganda namuona kashakula Jumanne hapo.
Hapo hapo unazungumzana vipi sasa na watu ambao moja kwa moja tuondoe tofauti zetu za Simba na Yanga pamoja na Azam, twende kuisupport timu ya taifa, unawaita sasa, waite.
Nasema Simba na Yanga siku ya Jumanne, sio siku ya Jumanne. Tangele Metro cheza na Mganda kule. Simba na Yanga tunaweka pembeni. Tumeona vilabu vyetu vimetoa wachezaji wameenda kule. Siku ya Jumanne mchezaji kama alikuwa kwenye klabu yako, bwana, mwekee hii, amwekee hii kwamba sikuoni hapa. Tunasema taifa kwanza, mgeni baadaye. Taifa kwanza, mchezaji wa klabu baadaye. Hata yeye yupo kwenye ile timu anataka kuipeperusha vyema bendera ya nchi yake. Sasa siku ya Jumanne niwaambie, Simba na Yanga marufuku. Kuanzia sasa hivi nikiwa kama rais wa Wahehe wote Tanzania, siku ya Jumanne au kuanzia leo nikiwa kama rais wa Wahehe wote Tanzania, Simba na Yanga marufuku, twende tukamkung'ute au twende tukamalize mechi zetu za kitaifa. Hili ni taifa, tunapeperusha bendera ya taifa. Twende tukamalize kwanza jambo letu la taifa, alafu kwenye vilabu tutarudi baadaye, tutaendelea kupigizana makelele baada ya timu ya taifa kuondoka na pointi 3 dhidi ya Mganda. Kwa mimi nawaomba siku ya Jumanne kuambizana sijui mchezaji ule katoka Simba au sijui katoka Yanga, nasema marufuku, klabu peleka nyumbani kwako. Hapa taifa kwanza, taifa kwanza. Siku ya Jumanne taifa kwanza, vilabu baadaye. Ebo taifa, wewe unabisha wewe bwana, unasema unavyoikataa timu ya taifa.
Tunakushukuru sana.
Mimi naweza nikakuchukulia kama mlevi. Timu ya taifa kwanza, klabu baadaye. Na ndio maana unakuta hata timu ya taifa inapocheza, vilabu mbalimbali vinasimama kwenye michuano yao. Wachezaji wote ambao wameitwa kwenye timu ya taifa wanakwenda kwenye timu zao za taifa. Mambo ya vilabu tena shakufa. Na ndio maana unakuta hata sasa hivi vilabu vingi ligi zao zimesimama kutokana wameipisha timu ya taifa. Sasa siku ya Jumanne vilabu marufuku, timu ya taifa kwanza. Mimi naipenda timu ya taifa. Wewe je?
Nashukuru sana.
Bwana, poa poa.